Licha ya maelezo juu ya madhara ya asbestos kwa wafanyakazi wa kiwanda kinachotumia bidhaa za asbestos, wanasema nini juu ya kuvaa vifaa vya kujikinga?
Lakini tunatumia njia mbadala, mfano maziwa sana. Maji yetu sisi ni maziwa. Yaani maziwa mara nyingi ndio maji yetu sasa.
Nakunywa maziwa.
Angalia pale tuna hilo bango hapo ambalo linatoa tahadhari. Kama unavyoona yote haya ni matunda
Tumia maski, overcoat, lakini.
yote haya ni matunda. Yote haya tunatumia.
Nini mpango wa shirika la viwanda vidogo SIDO mkoani Arusha kwa wananchi na wafanyakazi wa viwanda?
Makao makuu bosi, makao makuu ya SIDO kwamba jamaa, kuna vitu hivi na hivi na hivi, mtaalamu huyu ameonaona hapa na nini. Sasa anaweza akaitisha washa akawafundisha namna ya kujikinga au kujihami. Kujihami.
Samahani, wewe ni uko SIDO au ni mjasiriamali huko?
Mimi ni mjasiriamali tu.
Okay.
Sina budi kuipongeza SIDO mkoa wa Arusha kwa kuona umuhimu wa kutoa elimu kwa wananchi na wafanyakazi, kwani mtu ni afya. Kazi imebaki kwa serikali juu ya usimamizi wa sheria zake kwa lengo la kulinda maisha ya wananchi wake. Asante kwa kunisikiliza na kutakia siku njema. Kwa heri.